Maisha watu tunajifunza kutokana na makosa, ila wewe sijaelewa mshikaji wangu, unajifunza kutokana na vitu gani? Serious. Familia sio kusema inakutenga wewe mwenyewe, unashindwa kuelekeza familia nini unataka. Kama mdogo wako anaweza akafanya chochote kwenye familia na akasikilizwa, unahisi kwa nini usikilizwe? Kwa sababu sio mtu mfanyaji toka wanakufahamu. Au kam bro, buku unaomba buku saa 8 usiku buku. Kwa nini mtu asikwambia urudi nyumbani?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Shida ipo kwamba unateseka. Huwezi kuomba buku saa 8 usiku, alafu katika wiki unarudia mpaka mara tatu. Ina maana unapitia mazingira magumu. Kama mzazi lazima akwambie rudi nyumbani.
Kwa mbona dogo anaomba?
Dogo anaishi kwanza kwa wazazi mpaka sasa hivi, yuko chini ya wazazi na anasoma.
Sawa eh. Eh.
Kwa hiyo lazima wazazi kumstendia. Wewe umetoka kwenye wazazi wako,
Kwani wale wazazi wa nani? Sasa kwa mimi sipasi wale kuwaomba chochote.
wewe umetoka kwenye familia, unatakiwa uwaonyeshe.
Ah.
Yaani unasikia, wewe unatakiwa upate misaada mikubwa mikubwa,
Wewe unaleta ukoloni bwana, nataka huo ukoloni.
sio ukoloni. Ngoja kwa Jose, Jose, serious.
Wao kama wanajua mimi mtoto wao, inabidi wanizingatie kwa kila kitu. Ndio maana unaambiwa mtoto akui kwa mama hadi kwa baba.
Sawa kweli haukui kwa mama hadi kwa baba, kweli haukui, lakini unaangalia haukui katika position gani, si unanielewa?
Wewe vipi? Ah.
Kwa sababu wale hata wewe ulivyotoa idea ya kupanga, si umeona familia ilivyofurahi, ikasema huyu anakuwa, wakasema anakuwa.
Ndio nimejiongeza hapo eh. Eh.
Ushakulipa kodi kwa hela yako
Nalipaga mbona?
ipi ipi?
Mimi mara moja moja nalipa vizuri eh?
Wewe hapo mimi ndo nakuchanganya mwanangu,
Na mimi usichojua, mimi nimeondoka tu nyumbani kuondoa ile msongamano au vipi bwana?
sio msongamano.
Ni
Yaani wewe ulichokifanya kila mtu alisema wow, Jose kakua, wow, Jose anajielewa. Nyumbani kuna mademu, nyumbani kuna wadogo zake. Pale unaonyesha heshima fulani, hata ukija wanasema kaka amekuja. Mkikaa eneo moja dharau, lakini wewe ndo unajitengenezea dharau. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
kuona hapa
Haya, mfano biashara yako unahisi inakufa kwa sababu gani? Wewe ukiangalia biashara yako unahisi inakufa kwa sababu gani?
hivi figisu tu za watu inakufa vipi bwana?
Sio figisu Jose, biashara inahitaji uangalizi. Wewe sio msimamizi mzuri, serious na kuchana. Wewe sio msimamizi mzuri.
Simamie vipi? Mimi unajua mwanangu,
Unajua wewe kwambie Jose, wewe uko hivi, wewe ni mtu mbaya sana. Mimi nakuelekeza, wewe mtu mbaya sana. Ingawa wewe unajiamini ni mzuri kwa watu wote, ila wewe mbaya.
mimi nasaidia watu wangapi?
Wewe ni mtu ambaye unasaidia watu ili wasifanikiwe. Yaani roho yako haitamani watu wafanikiwe.
Kivipi wakati mimi ndo naonyesha njia, jamani njoeni hapa fanyeni kazi tunaondoka.
Wewe ni mtu ambaye unaweza ukamtoa mtu popote, ukamleta sehemu yoyote kwa gharama yoyote, akala asubuhi, mchana, usiku. Lakini siku ambayo atakayoacha kukuomba wewe kula ndio siku ambayo utamchukia. Sasa uone kama una roho mbaya. Yaani unataka uombe kila siku wewe nani? Hata Mungu anakubless ili ujipambanie.
Sasa alomkaribisha nani na anaomlisha nani? Wewe leo hii ulete dharau.
Wewe ndio unamkaribisha mtu.
Eh.
Sio dharau, mtu anaamua kujitafuta mwenyewe. Yaani kwa nini unakuja una mind mtu kama huyo?
Mimi maneno kama haya ndo natakaga kufunga ofisi hivi hivi. Nifunge tu nitulie basi.
Unaona? Haya, unaona sasa?
Na nyumbani sio kama kuna ziki.
Unaona?
Mimi nyumbani kila kitu kipo, naweza nikala nikafanya kazi.
Angalia sasa. Unaona? Unaona? Vile vitu vya nyumbani kwenu, alafu nyinyi mko wengi, alafu kuna dada zako, wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume Jose.
Na mimi si mkubwa bwana.
Ndio maana nakwambiaje, wewe ukiwa mkubwa, umeona kama pale ilitakiwa ofisi ziko tatu, ofisi ziko nne, una matawi kila sehemu. Baba ana uwezo wa kusema nina mwanangu wa kiume. Ila ushakuona babako anajivunia. Kwa nini babako anajivunia kuhusu mdogo wako? Kwa nini babako anajivunia kuhusu dada zako?
Sasa dogo si anasoma yule genius.
Sio dogo anasoma. Wewe hauko katika standard nzuri, sio msimamizi mzuri wa vitu. Serious nakwambia. Na unaona kila mtu atazungumzia bangi. Kila mtu atasema Jose kwa sababu anavuta bangi hayuko sawa. Jose kwa sababu anavuta bangi hayuko sawa. Sio bangi. Ishi vizuri. Mimi nakwambia ukiishi vizuri na vijana wako, hela utaiona ofisini. Sijui nani, hakuna ofisi sio iba. Jose, hakuna ofisi sio iba.
Vijana wezi, mimi sinakwambia. Ah.
Mimi ndo nakuelekeza, ishi na watu vizuri.
Wapi ofisi gani wanaibaiba?
Ofisi zote wanaiba. Watu wanaiba serikalini Jose. Ila mimi siwezi kubishana na wewe kwa sababu wewe unaamini ni una haki kila sehemu, unaamini una haki.
Nataka kunichocha tu hapa, unataka kuniletea. Alafu sasa mimi nimekaa nimegundua mnafiki wa kwanza ni wewe hapa. Na wewe ndo unakujaga pale unawajaza maneno wale washikaji. Umeona bwana, kiasi kwamba tunakaa pale tunapiga kazi afu kumbe mtu anakaa na kuzunguka.
Wanakuzunguka nyuma huko, unakuta watu wanafanya mambo yao.
Yaani mimi unafiki wangu kitu gani? Yaani mimi unafiki wangu kitu gani?
Kama huu unaongea, huu si unafiki kabisa huu. Wewe wakusema eti mimi sijui namna gani namna gani. Kwanza pale kwetu au vipi bwana? Ah, sawa, mimi nimekwama. Nimekwama na ninaona kabisa labda mama yangu ana uwezo wa kunisaidia. Mshua ana uwezo wa kunisaidia. Mi nani nisiende kumwambia mshua? Wakati mwanao nipo hapa kabisa ninapata tabu, kwa nini siwaambie? Ah, labda kodi imeniishia. Na mimi sina kitu. Unakuta washaniibia ibia kwenye biashara.
Katika biashara yako. Ah, ngoja, ngoja. Katika biashara yako, katika biashara yako.
Sina kitu.
Ushawahi hata siku moja kumpa mzee wako 200,000?
Ya nini bwana, omu vitu si vipo bwana.
Hicho ndio kitu ninachokwambia.
Omu vitu si vipo.
Wazazi wanatamani kupata pato la watoto zao. Yaani mzazi wewe ukimpa pesa yako haimaanishi anaenda kuwa tajiri, anasikia fahari na anakuombea dua ufanikiwe zaidi.
Kama anayo.
Wewe mpe ile ya kwake, ya kwako ataipata lini? Pale ndo watu wanakuona wewe bado mdogo. Ndio maana watu wanawastendia watoto wengine, wewe wanakuacha kwa sababu wanakuona unajitafuta. Wewe una miaka mingapi katika hustling hizi? Wewe nani asekujua Jose? Wewe maarufu uliokuwa nao unahisi ni mdogo, alafu ulivyokuwa mtu wa hovyo, unaijua fani yako. Unajua watu wanakukubali kwenye engo gani, unaenda kufanya vitu vingine vya ovyo. Alafu wakutegemea kwamba wewe utabakia kuwa besti, haikogo hivyo.
Mi best ndio, mi najua.
Besti bila training haiko hivyo.
Mi najua na nitazidi kuwafundisha vijana walete dharau hivi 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 hivi, afu watakuja kuona watafika wapi.
Wewe una famasiala nini?
Mimi
Watu watafika hapo, watu wana move. Wewe unasema watu watafika hapo, watu wana move.
babu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Vijana ngapi sasa hivi wana ofisi zao?
Kila kitu kina mwisho wake, nakwambia kabisa.
Yaani huo mwisho, umesikia?
Watu wenye mambo ya kukunja fanikiwi sana.
Huo mwisho ndio unauzungumzia wewe. Sasa wewe ndio maana ufanikiwi kwa sababu unawakunjia sana watu. Yaani wewe jifunze kusafiania. Yaani mtu, ngoja nikwambie, kumsaidia mtu haimaanishi kujitengenezea eti kwamba deni kuna siku atakulipa. Msaidie mtu, Mungu aseme yes, kuna kiumbe nimemuumba yuko kwa ajili ya kuwatengenezea watu madaraja. Mbona hiyo ilikuwa jambo tosha wewe kufanikiwa? Ila wewe ufanikiwi kwa sababu una roho ya hivi. Yaani unasupport mtu ili asifanikiwe.
Au vipi?
Mimi nakuchana bwana wewe bwana. Mimi si ndugu yangu bwana, mimi nakuchana. Wewe unamsupport mtu ili asifanikiwe. Yaani mtu ambaye unasaidia mtu ili asifike kule. Wewe ndio ulivyo hivyo.
Wewe nanga bwana, badilisha mada bwana. Sababu wewe vitu unavyoenda kuongea hapa unakuwa kaa unanisema sijui unanichamba, mimi hata sikuelewi.
Mimi ngoja nikwambie. Mwanangu mimi sikusemi.
Mambo gani?
Umeona? Mimi wewe sikusemi wala mimi sikuchambi, ila mimi nakwambia ukweli. Wewe mwanangu, mimi nakwambia ukweli.
Ukweli gani bwana huo? Ukweli gani?
Badilika. Muda bado upo. Sisi bado vijana.
Kwa kumbe raia anachonifanyia wewe kumbe kwako unaona sawa tu, si ndio?
Badilika. Hakuna raia mwanangu, nisikilize kitu kimoja. Kazi unaofanya kwanza inapendwa na kila mtu. Wako watu wengi wanaokukubali na watu wanakuja kwa sababu yako.
Nanga mimi sitaki tena ushauri. Wewe tufanye mambo mengine.
Na mimi sio kama nakushauri. Mimi sio kama nakushauri. Ila mimi nakuelekeza ukweli, badilika. Kila siku utamtafuta mchawi nani? Kila siku mimi nakwambia. Wewe utajiona una wana wa maana, lakini kwa sababu ya wewe mwenyewe na tabia zako.
Tubadilishe mada, mimi nishakuelewa ndio, tubadilishe mada.
Ila badilika. Mimi nakwambia ukweli.
Haya, haya, haya.
Wewe utakuja kuona mimi nakuja kuongea hivi vitu, wewe utakuja kuona labda mimi nafanya masiara, lakini kiuhalisia kabisa.
Nimekuelewa basi, si nimekwambia nimekuelewa.
Ishi na
Mimi naondoka, mimi nitaondoka na.
basi.
Hapa.
Ila mimi naamini dharau uongo. Haya. Sawa.
Kaka.
Nini?
Ah. Yaani tumekwisha, yaani
Nini? Nini?
Nimetoka serikali ya mtaa. Nimepewa taarifa. Baba alikuwa anadaiwa.
Kwa hiyo
Nyumba ina deni.
nyumba gani?
Nyumba yetu.
Sasa inadaiwa nyumba au marehemu ndio alikuwa anadaiwa?
Sasa marehemu sikashakufa na nyumba ipo.
Sasa anatakiwa daiwe nani? Hapo kudaiwa nani?
Sasa sisi ndio watoto wake tutalipa hilo deni.
Anayetakiwa kudaiwa nani? Wewe umekopa.
Mimi sijakopa.
Sasa unajipa pressure na nini?
Nyumba ina deni.
Nyumba imemkopa nani?
Alokopa baba.
Marehemu, si ndio?
Ndio.
Sasa unahusika na nyumba vipi? Wakili zako ziko sawa?
Unafikiri watatuelewa? Wewe umeona alivyokuwa ananiambia kule jamani.
Wata kina nani? Yaani wata kina nani?
Kule serikali ya mtaa.
Wamwaelewe nani? Yaani watu gani waeleweki? Wewe kama msikiliza, usijitie uchizi wewe. Wewe ushawahi kumkopa mtu?
Mimi sijawahi hata kukopa mikopo, sijui.
Sasa haya, hiyo pressure ya nini? Hiyo pressure ya nini? Hiyo pressure ya nini? Acha mambo ya kipumbavu bana wewe. Mtu anakaa ndani anapumzika analala, wewe unakuja unaongea vitu vya kipumbavu pumbavu.
Yaani wewe huna hata wasiwasi.
Kwa nini? Wasiwasi wa nini?
Baba watoto zake si ndio sisi?
Ehe. Wewe mpumbavu. Mimi unajua nikiwa ndani nafanya vitu vyangu, sipendi mambo ya kipumbavu pumbavu. Wewe umemkopa mtu?
Najua.
Wewe umemkopa mtu?
Mimi sijakopa.
Nyumba imetoka hapa imeenda kumkopa nani? Aliyekopa baba anadaiwa baba marehemu.
Sasa
Wao wanatakiwa wakamdai marehemu. Ndugu wa marehemu akiamua kuto kulipa wahusiki na hilo deni hatuja kuwepo kwenye vitu vyao. Alafu unatakiwa ujue hati hizi zimeandikwa jina la nani. Unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa.
mbali na hivyo, bora angekuwa kakopa hela kama hela, hela kupitia nyumba.
Ehe. Hiyo nyumba ina hati ya nani? Silikuwa jina la marehemu?
Eh.
Kasome sasa hivi hati kainasoma jina la marehemu. Acha mambo ya kipumbavu hapa. Sisi wengine tuko alwatani hapa mjini muda mrefu. Sio kwamba tunaishiishi tu kipumbavu pumbavu. Yaani mtu akope, alafu mimi nikae hivi kabisa kabisa nikae niangalie mimi nyumba ikiuzwa naenda? Ushajiuliza hilo?
Hasa wakitudai sisi,
Wewe umekopa.
si baba yetu yule.
Marehemu, mimi na baba sasa. Yaani mimi nikae nijivunie mtu marehemu. Yeye alikopa hiyo hela, mimi nilikuwa najua anaenda kufanya nini? Yule alikopa kwenye nyumba yake, wao wanatakiwa watafute nyumba ya huyo mzee, sio hii. Hii yangu. Jina limeandikwa langu. Wewe unakaa kabisa pesa, nyumba yetu inaenda inarushwa, nyumba yetu hii inafanya fanya nini? Hata vitu vya ajabu, vitu vya kipumbavu pumbavu, vitu vingi unatakiwa ukae ufikirie. Wewe unatoka huko unapiga kelele, watu watakuwa na mwenda azimu njia nzima huko. Mtu una akili zako timamu. Wewe unakuja kabisa tumekwisha, tumekwisha, uishe na nini?
Sawa kadeni.
Kula kuku nyamaza. Deni anadaiwa marehemu, wanataka wakamfukue waongee naye. Mimi siwezi kulipa deni la ajabu ajabu mimi. Hiyo hela naitolea wapi?
Sasa wewe bora ukaongee nao.
Mimi siongei na mtu yoyote kwa sababu hajanifuata mtu. Wewe ni kielele. Yaani wewe ni kielele. Kwanza unanyanyukaje unaenda serikali ya mtaa bila kuniambia?
Sasa mimi umeniita nikajua labda kitu cha kawaida tu.
Sasa sikiliza, chochote kinachohusiana na nyumba niambiwe mimi. Yaani ukiona mtu anakufuata hapa anakwambia, "Oh, nyumba yenu kesho anakuja si kitu gani?" Wewe niambie mimi. Nafunga ile serikali ya mtaa yote. Nafunga ile. Yote ile serikali ya mtaa nafunga ile. Fanya masiara. Haya, mimi najuaje marehemu alikuwa mlevi kama walimlewesha? Alafu akasaini naye vitu vya ajabu ajabu, wewe hiyo hela alokopa baba ushakuiona?
Sijaona.
Sasa alafu unakaa kabisa nasema eti nyumba yetu itauzwa, sio nyumba hii. Kama wanajua hii hati ya nani au wana hati sawa.
Sasa hawezi kuja kutusumbua hapa mambo ya kwenda sijui mahakamani sijui nini nini.
Nani ajikusumbua? Wewe usisumbuliwe wewe nani kama kasumbuliwa Yesu mtume kasumbuliwa wewe nani usisumbuliwe? Swala unaondoka hapa, usumbufu upo, jua lenyewe kali linakusumbua, wewe unataka usisumbuliwe wewe nani? Usumbufu lazima uwepo kwa sababu wewe ni binadamu. Lapsha lapsha kash kash lazima ziwepo. Usisumbuliwe wewe nani? Nani wewe usisumbuliwe? Mitume imesumbuka, wewe acha mambo ya kipumbavu. Kusumbuka ni sehemu ya maisha, ila kuondoka kwenye hii nyumba haiwezekani.
Lakini mahakamani ndo tutaenda tukienda.
Mahakamani anakupeleka nani?
Sio wanaotudai.
Wanakupeleka kwa sababu gani?
Si deni
Deni la nini?
la nyumba
Nyumba ya nani?
ya baba hii.
Ipi? Wewe una uhakika nyumba ya babako? Wewe una uhakika nyumba ya babako? Alafu wewe sikiliza.
Ah, kaka.
Kumbe wewe hujajua mimi, wewe mwenyewe utaondoka ujue. Ukishindwa kuwa upande wangu utaondoka.
Basi.
Hii nyumba ina jina langu hii.
Muhimu tushapata njia, haina shida.
Hii nyumba haina jina la mzee wako, ina jina langu mimi. Tuelewane hapo. Hiyo nyumba ya mzee wenu tayari kashauza, alikuwa anadaiwa.
Kama imepatikana njia ya kutatua hilo ni sawa. Mi siwezi kuwa kinyume na wewe.
Swala sio njia, swala ni wewe kuacha kuingilia vitu ambavyo huvijui, vitu ambavyo huwezi kuviongoza mwenda wazimu wewe. Hivyo vitu unatakiwa uache. Kuna vitu vingine mwanaume anatakiwa asimame. Sometimes sio kuongea, hata tukiangaliana hivi wanaume kwa wanaume tukiangaliana, mtu anapatwa na aibu. Wewe unadai ukamdai marehemu. Mimi unanifahamu vizuri mpaka unaanza kutaja mahela hela mengi hapo, unataja hii ya nini? Sasa ukikaa ukiambia hela inadaiwa, nyumba itauzwa wewe tena tunakwisha, tunakwisha. Wewe takuisha makofi.
Nakwambia nitakuisha makofi.
Ah, mimi nimeshakuelewa.
Ehe.
Muhimu kule mimi mwenyewe sijajibu lolote.
Swala sio kuelewa, swala usiende kwenye vitu ambavyo havihusiani na wewe.
Mimi kwenda siendi.
Basi wewe husika na mambo ya jikoni, mambo ya watu wanakula nini, vyombo visafi, ndani pasafi, kwisha. Kesi kesi zote niachie mwenyewe.
Siendi.
Unakaa kabisa hapa inasema tunakwisha, tunakwisha, mtu mpaka unatoka humo ndani na presha juu juu. Mimi najua unakuja unalilia jambo gani la maana la msingi, kumbe vitu vya kipumbavu kabisa hivi. Wewe zama ukoje kwani?
Ah, mimi nimeshtuka.
Unashtuka nini kipumbavu namna hiyo? Unashtuka nini kipuzi namna hiyo?
Ah, muhimu mimi siingilii tena. Wala nikiambiwa niende siendi. Nitawaambia kupigie wenyewe au wakikukuta sawa.
Unaboa sana. Yaani unaboa hivyo vitu vya kipumbavu. Vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Sijapenda kabisa.
Ah, mimi sikujua sasa kama mambo yako hivyo.
Uzi.
Sasa hivi wakinitafuta siendi, nitawaambia mtafuteni kaka mwenyewe. Wala sitoshughulika na chochote. Mimi sikuelewa, mimi nilijua mambo ya kawaida tu ya mtaani.
Hapo ofisini kulikuwa na nani na nani?
Kulikuwa kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kulikuwa kuna mtendaji na wajumbe.
Ndio alikuwepo hapo. Mama Mtipe alikuwepo.
Ndio alikuwepo.
Basi maisha. Yeye ndio kelele. Yes, ndio kelele. Sawa. Hiyo ni achie mimi. Sasa wewe njoo tena upige makelele yako fyoko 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 makofi.